Siku hizi wanakuambia kosa vyote, lakini hakikisha ukosi pesa ya bando, kwa sababu utakuwa unapitwa na vitu vingi vinavyotokea mitandaoni. Lakini pia vile vile kuishi na stress ni kujitakia, kwa sababu siku hizi kuna futui nyingi zina trendi mitandaoni, kuna drama kibao zina trendi mtandaoni. Cha kufanya we subscribe Online Gossip, inakuwa nakufikishia hapa hapa. Mimi naitwa Mpango the Inter Informer. Subscribe, like, comment alafu share. Okay. Siku za hivi karibuni kulikuwa na tifu tifu tuzo za Tanzania Music Awards. Kuna baadhi ya wasanii wamekuwa wakizisusia tuzo hizo na kusema kwamba wanaonewa, yani wamechoka kukaa kimya, kuna vitu vinaendelea, figisu figisu zinaendelea ambazo wao hawapendezwi, hivyo wameamua kuzisusia tuzo. Sasa Dulla Makabila bwana sasa ameamua kuchekesha mtandao, ameamua kuutikisa, ameamua kwenda na upepo kama ilivyozoeleka. Dulla Makabila akisitokea kitu basi yeye huwa anapita nacho. So kupitia mtandao wake wa Instagram, kwanza kabisa amefuta posti zote. Amefuta posti zote. Ameacha video moja tu ya kama utangulizi wa tuzo. Alafu akaandika caption ya hili ni tamko maalum kwa wasanii wote Tanzania, alafu akaweka bendera ya taifa pale na kuendelea kwa kusema, kutokana na malalamiko ya baadhi ya wasanii wenzangu kukosekana kwenye tuzo binafsi, nimeumia na nikiwa kama mtumishi wa serikali kitengo cha burudani, nimeamua kuwaandalia tuzo wale wote ambao walistahili kwa sababu nadhamini mchango. Oh, hapa atakuwa amekosea kwa sababu amna neno nadhamini, ninathamini. Okay, nathamini mchango wa kila mmoja katika tasnia hii ya sanaa, na tuzo hizo nitazitoa leo saa 1 kamili usiku kupitia YouTube channel yangu ya YouTube wasanii wenzangu, na waomba mzipokee kwa mikono miwili. Cha kufanya, nenda ka subscribe YouTube channel yangu muda huu ili uwe wa kwanza kushuhudia tuzo hizo. Mtumishi huyo wa serikali kitengo cha burudani, King of Singeli, Dulla Makabila. So upande wa comments kama ilivyokuwa kawaida, tukiona post yoyote tunakimbilia comments, watu wameandika nini, opinion za watu mbalimbali. So MC Garabi akaenda kushuka pale na kuandika huu mzigo sio poa. Eliud Samuel pale akaandika ila Abdalla mwe. Kama Osama amecheka tu, Kayumba amecheka, alafu akasema da Abdalla. Okay, kuna huyu anasema kama serikali ni serikali, kwa nini burudani isiwe burudani? Kuna anasema Rayvanny njoo huku, mwingine anasema bangi sio nzuri, kuna anasema sisi ambao hatujawahi kutajwa popote je. Kuna anasema ukorofi huu. Kuna huyu anaitwa Saidi Saidi mchekeshaji anasema finally. Kuna huyu anasema kaka naomba mwenye tuzo taja tu hata jina langu, maana kuna majitu yanaandikia nyimbo na hayasemi. Okay. Kuna anasema asante baba, shida yako ni subscribers tu. Kuna anasema kajifundishe kuandika kwanza. Huyu anamaanisha pale aliposema nadhamini baada ya kusema nathamini. Kuna anasema kaka Dulla Rayvanny atapata tuzo. Kuna anasema tuzo yako pokea fire. So watu mbalimbali wameichukulia hii kama comedy kwa sababu wanamjua Dulla Makabila, hamna tuzo zozote hapa isipokuwa kuna mawili, aidha anatafuta subscribers au anatoa project ya wimbo wake mpya. Pia bila shaka title lazima itakuwa tu ni tuzo. Na umo lazima atakuwa amewataja wasanii mbalimbali, atakuwa ameongea vibweka mbalimbali. So cha kufanya ni kumsikilizia mpaka atakapofika saa 1 baadaye baadaye, twende tukachungulia kwenye YouTube channel yake atakuwa ameposti nini.